Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Awe. Kuna maneno wanatusema watusengenya tukifanya jema roho za wauma oh, kwa umbea.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Wapenzi watazamaji wetu wa Swahili Voice, karibuni sana katika kipindi hiki kifupi tu cha kati ya dakika 5 na 10 ambacho tutazungumza masuala machache ambayo yamekuwa yakitujia hapa studioni tangu hivi juzi. Suala ambalo tutakuwa tunazungumzia kwa kama unafuatilia matangazo haya, kama unavyosoma hayo maandishi hapo chini, tutazungumzia kuhusu ushindi wa Zanzibar katika AFCON. Kama mnavyotambua, wikendi hii iliyopita timu ya taifa ya Zanzibar ilijinyakulia ushindi wa kombe la mataifa ya Afrika kwa timu za diaspora hapa UK, jambo ambalo ni tukio moja la kihistoria, kwani timu ya taifa ya Zanzibar haijawahi kufikia hata hatua ya robo fainali ya michuano hii tangu ianzishwe miaka kadhaa nyuma. Lakini mbali na ushindi huo wa kihistoria, kumekuwa na maneno maneno yakizungumzwa, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitupigia simu sisi hapa studio kuuliza masuala mengi sana. Lakini kati ya hayo masuala matatu yametugusa sana na tungependa tuyajadili katika kipindi cha leo. Suala la kwanza ni watu wanauliza, mbona timu ya taifa ya Zanzibar haikuwa na jezi zake zilizoandikwa Zanzibar? Kuna shida gani? Wakati karibu timu zote ikiwemo ile ya Tanzania ilikuwa zimevaa jezi na zilikuwa well branded. Wanasema kwa nini timu nyingine zilikuwa ziko well branded wakati timu ya taifa ya Zanzibar haikuwa branded na kiti yake? Swala la pili, wadodosi wanauliza kwamba mbona timu ya Zanzibar haikuwa na bendera ya Zanzibar wakati Zanzibar ina bendera yake? Kama walishiriki kama timu ya taifa ya Zanzibar, kwa nini wasiwe na bendera inayoonyesha utambulisho wa taifa lao? Haikuwa vibaya kwamba walitumia bendera ya Tanzania kwa ujumla, lakini ingependeza zaidi wangepewa bendera. Sasa kwa nini hawakupatiwa bendera? Hili pia ni swala ambalo limeletwa kwetu sisi na tukaona bora tuulize. Swala la tatu ni tangu timu ya taifa ya Zanzibar imeshinda ni takriban wiki moja, siku 4-5 sasa hivi inaelekea wiki. Watu wanasema hatujasikia kwamba timu hii imetajwa sehemu, mamlaka haijazungumza hivi waziwazi kuipongeza, na kama wameipongeza basi haipo katika platforms ambazo ni za media ambazo wananchi wa kawaida wameona kwamba timu hii imepongezwa rasmi, aidha na uongozi, ofisi za kibalozi, labda Zanzibar kule kwamba uongozi, labda wizara ya michezo imesema chochote. Hakuna kitu kabisa ambacho kimezungumzwa. Je, hii ni kwa nini? Ha? Watu wanataka kuelewa masuala haya matatu. Leo ndio tumejipanga tuyaulize. Pamoja nami niko na MJ, kiongozi wa timu ya taifa ya Zanzibar, Mohamed Jailani, na yeye atatusaidia kuchambua masuala haya kwa kina. Karibuni. Kwanza hongereni sana, congratulations for winning this AFCON trophy for 2024.
Thank you.
Abdulaziz, unasemaje kuhusu ushindi huu?
Ilikuwa very tough game, very tough, but we was organized. Alhamdulillah, tumeshinda kikombe.
Naam. So kuna maneno huku watu wanauliza. Kuna maneno watu wanauliza, wanasema kwa nini timu yenu haikuwa na jezi ya Zanzibar? Ni kwa nini? Je, hamkupewa jezi au ilikuwaje? Mnaweza kutueleza juu ya jambo hili ili kuondoa hii sintofahamu?
Kwanza manake ilikuwa very very short time, ilikuwa tuna 10 days. Basi tumejaribu kufanya kila kitu, hata tumeagizia t-shirt za Zanzibar kutoka Zanzibar, lakini tunaona haiwezi kufika on time. Basi tumefanya haraka, tunaenda tunanunua hizi fulana, tumetia Visit Zanzibar na flag ya Tanzania. Lakini inshallah Mungu akipenda, next year we will be prepared. Na balozi pia amekuja Baada ya machezo kumalizika, tumempigia simu akafurahi, tumempigia video call, tunamwonyesha tumechukua kikombe, alafu atuambia njoni embassy mara tatu mara nne, na sisi kidogo hatuna time, lakini tutaenda kupeleka kikombe kwa embassy Mungu akipenda.
Kuhusu bendera, watu wanasema kwamba hamkupewa bendera ya Zanzibar. Je, ni kweli hamkupewa bendera au hamkuiomba?
Si hivyo, maanake ilikuwa time basi tuna haraka, alikuwa hatuna time enough kutafuta kila kitu. Wajua to organize the players na nini, imechukua time kidogo, basi baadaye tumebandika hivi, lakini inshallah Mungu akipenda tuko tayari for next year.
Je, kabla ya kushiriki mliwaambia watu wa serikali ya Zanzibar kwamba mnataka kushiriki kama Zanzibar katika mashindano haya?
Nafikiri manager amejaribu kushikamana na wao, lakini ile time ilikuwa very very tight. Unajua hii African Nation imeanza, African Cup Nation UK imeanza 2009, nearly 15 years. So this is the first time Zanzibar imejoin na Tanzania, lakini inshallah tutajaribu next year to prepare for everything.
Je, ni watu wanasema kwamba tangu mmeshinda kombe hili hamjapongezwa na mamlaka. Je, ni kweli kwamba serikali ya Zanzibar au ofisi ya ubalozi haijakupongezeni au kukualikeni kuweza kupeleka kikombe kama watu wanavyodai?
Tunamshukuru balozi, the next day anasema njoni, ilikuwa Monday, tumechukua kikombe Sunday, lakini ilikuwa time kidogo very tight, hatukuweza, lakini inshallah Mungu akipenda tutaenda on this week coming inshallah.
Wiki hii
Na kuna now nirudi kwa Mohamed Jailan. Mohamed Jailan, I understand you don't speak Swahili very well. Can you give us your take?
So ask Abdulaziz, he did explain it was a really, really tough timing. We have literally had only 2 weeks to prepare for everything, to get the team sorted, to get the football kit. But we try our best to try to get the Zanzibar national football kit, but it was impossible. We did try our best, to be honest with you. We tried. We made a few phone calls back home. There's one, what's his name, that guy, the one who tried to get it for us.
Is my cousin live in Zanzibar.
So Abdullah has got one of his cousins who lives in Zanzibar. He did try his best, but the delivery-wise, we didn't want to go ahead because of the delivery, so we didn't want to miss out. So what we did, we bought football kit. We put the Visit Zanzibar, as you can see the logo here.
Yes, it looks beautiful. It looks beautiful anyway.
Yeah, it looks beautiful, and yeah. So we didn't have enough time really to prepare for everything, but we did our best. What we
But did you contact the authorities about this, or were you doing it yourself individually, solo, without them informed?
We did try to inform them, but it was very short notice, like as I said. Then we didn't have a choice, but we did ourselves for this football kit and everything. But they were willing to help us, but obviously the time was really short timing.
Yes.
That's why. So I don't blame them. They didn't have enough time to support us. You know what I mean?
That's very assuring, and I think that clears the air. Abdul Aziz, turudi kwako wewe. Mna ratiba gani ya kulitembeza kombe hilo kwa watu wengine ili waweze kuliona katika wiki za hivi karibuni?
We're planning to take the cup on probably tomorrow, Friday. Friday after Friday prayer, because we have a lot of Tanzanian and Zanzibar community in Barking Mosque. So hopefully tomorrow we're planning to take the trophy there. And yeah, tomorrow.
And when are you planning to go to the Tanzanian embassy? Because we understand Balozi Mbelwa Kairuki is waiting for you.
We're just waiting. Okay, we're just waiting for the schedules. Hopefully next week, sometime next week, this weekend or next week. So we're just waiting for them to confirm the date.
Are you following this up?
Yes.
Well, safi sana. Abdulaziz, unataka kusema kitu kingine chochote?
Tunataka more support for next year to prepare inshallah.
More support next year for next year.
Asante sana, asanteni sana, asanteni sana. Naam, wapenzi watazamaji wetu, kama mlivyowasikia hao ni viongozi wa timu ya taifa ya Zanzibar akiwemo Bwana MJ Mohamed Jailan na Abdul Aziz.
Karibu.
Tulijadili masuala matatu ambayo yalikuwa tayari yanaanza kufokafoka huko mitaani, na kama nilivyosema kuna maneno huko yanasemwa. Kwanza, hawakuvaa jezi ya Zanzibar, hawakupewa bendera, hawakupongezwa. Lakini katika kikao hiki MJ pamoja na Abdulaziz wamebainisha kwamba walifanya yote hayo, na sio kweli kwamba hawakupewa jezi na sio kweli kwamba hawakupewa bendera, lakini wao walitoka dakika za mwisho kusema wanataka kushiriki kama Zanzibar, lakini walipewa mashirikiano yote hayo, ikiwemo Balozi Mbelwa Kairuki kuwaalika rasmi kwa sherehe maalum ubalozini. Kwa hiyo yote hayo matatu maneno maneno yaliyokuwa yanazungumzwa ni kwamba hayapo, ukweli sio huo. Mpaka hapa ni kushukuruni kwa ujumla nyote mlioshiriki katika kipindi hiki. Asanteni sana na hongereni sana kwa ushindi wenu.
Asante.
Asante.
Awe. Kuna maneno wanatusema watusengenya tukifanya jema roho za wauma oh, kwa umbea sasa wataona tutakapowatambia wataumwa sana wala dawa hakuna.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.